Funga goli lake la kwanza na akiwa na wekundu wa Msimbazi. Jicho lako linamuona Okrah kuja kuleta ushindani na kurudisha heshima ambayo Simba walipoteza msimu uliopita.
Okrah kwenye usajili wote ambao umefanyika Tanzania kwenye dirisha hili, Okrah ndio usajili bora kabisa kuliko mchezaji yoyote aliyesajiliwa kwenye timu yoyote. Huyu ni zaidi ya kiungo mshambuliaji. Huko nyuma Simba imewahi kuonjaonja watu kama kina Louis Miquissone, ni level hizo. Unajua kwenye mpira wetu kumpata attacking midfielder ambaye anaweza akawa na wastani wa kukupa double figures kwenye kuassist, double figures kwenye kufunga magoli kwenye kila season si jambo dogo. Nimemwona Clatous Chota Chama amefanya hivyo, amewahi kufunga kwenye season magoli kuanzia 10 na akaweza kuassist same season assist kuanzia 10. Louis Miquissone amewahi kufanya hivyo. Ukirudi huku nyuma wachezaji wetu wengi na hasa wazawa bado watu hawawezi huko. I think Ajibu amewahi kufanya kwenye season moja akiwa Young Africans kuwa na double figures kwenye kuassist na kwenye kufunga. So tunakosa wachezaji wengi wenye quality hiyo. Ukijaribu kumtazama Austin Okrah ni mchezaji mwenye tabia hizo. Huyu ni mtu ambaye amecheza national team ya Ghana. Tulikuwa tunaona moto ambao anauleta Bernard Morrison na hajawahi kucheza senior team ya Ghana. This person hajaja kwa bahati mbaya, amecheza kwenye profile ya juu sana, lakini tunarudi pale pale. Wamewahi kuja kina Laudit Mavugo, alikuwa anatajwa, ukitazama numbers unaogopa, lakini akaja Simba hakudeliver kile. Aliwahi kuja Dani Sserunkuma, alikuwa mchezaji bora wa ligi ya Kenya, alikuwa top scorer wa ligi ya Kenya. Aliwahi kuja hapa hakuweza kudeliver kile ambacho tulikuwa tunakiona. So let's hope for the best kwamba amekuja Austin Okrah ataenda kudeliver kile ambacho tumekiona huko alikotoka. Akiweza kufanya hicho, Simba wamelamba dume, na hasa season hii ambayo wametoka kupoteza pia wachezaji wao wakubwa wawili ambao wanacheza maeneo hayo hayo ambayo Austin Okrah anakuja kucheza. Rally Bwalya alikuwa na uwezo wa kuoperate akitokea behind the striker, lakini pia alikuwa anaweza kuoperate akitokea pembeni. Ameondoka Bernard Morrison, alikuwa anaweza kucheza kwenye wings zote, alikuwa anaweza kucheza pia nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo wanavyoondoka wachezaji wenye ubora huu, haiwi rahisi kwa timu kuweza kuziba nafasi yao. Lakini pia ukumbuke Clatous Chota Chama amerejea, lakini Chama ambaye alionja nusu ya season iliyomalizika sio Chama yule ambaye alipita hapo nyuma, alikuwa a bit down. Nadhani kuna vitu vilikuwa viko sawa, so this time I hope Chama atarejea kwenye kiwango chake bora, na kama haya yote yanaweza akatimia, Simba watakuwa na timu ya ushindani kuelekea msimu mpya.
Kwa upande wa Manzoki amekuwa akitajwa tajwa sana, alafu tukaona kimya. Kuna wengine wanasema kwamba Simba wameshindana naye, wengine wanasema ameshasaini miaka 2. Faida ya Simba kumpata Manzoki ikoje na athari yake Simba wakimkosa Manzoki?
Tutakuja kumzungumza atakapokuwa amesajiliwa. Mimi nataka tumweke pembeni, mimi nipo anytime. Akisajiliwa we'll come and talk about him.
Uliwahi kumzungumzia Bakari Nondo na Dickson Job, lakini sasa hivi kuna maneno kwamba Yannick Bangala huenda akarudi pale katika zile nafasi mbili. Kwa hiyo ugumu ukawa kwa Job pamoja na Bakari Nondo. Nafasi yako unaiona ni nani ambaye anaweza kuwa ni pacha mzuri kwa Bangala?
Itategemea Yanga wanacheza na nani na wanahitaji kitu gani uwanjani. Yannick Bangala anaweza akarudishwa nyuma kwenye central defense, na zikawa zipo aina ya mechi ambazo zinamhitaji Dickson Job na zinamhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto, Bangala atakwenda bench. Ziko aina ya mechi ambazo unahitaji kuwa na Dickson Job na unahitaji kuwa na Yannick Bangala, Mwamnyeto atakwenda bench. Ziko mechi ambazo zinamhitaji Yannick Bangala na unamhitaji pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job atakwenda bench. Kwa hiyo upangaji wa timu unategemea kwanza opponent unaenda kucheza naye, aina ya quality ya central defender wako unayohitaji kwenye mechi husika na availability. Watu wengi wanapojaribu kutazama wachezaji ambao wanaonekana wako wachezaji wawili watatu wanacheza kwenye nafasi moja, wanauliza nani atacheza hapa, nani atakwenda bench. Ukumbuke mchezo wa mpira wa miguu Yanga, let's talk about Yanga, sio? Yanga anacheza Champions League ya Afrika, hatujui atafika wapi. Yanga anacheza Ligi Kuu Tanzania Bara, hatujui atafika wapi. Yanga anacheza Azam Sports Federation Cup, hatujui atafika wapi. Yanga anacheza michuano ya Mapinduzi, hatujui atafika wapi. Hawa wachezaji wata alternate tu. Mchezo wa mpira wa miguu sio ku sprint, ni marathon ambayo inafanyika. Kumpata hata barani Ulaya, Manchester City ni mabingwa wa ligi kuu nchini England.
Ukijiuliza ni wachezaji wangapi wamecheza michezo 38 kwenye kila kikosi, unaweza ukapata wawili watatu. So hawa watu wata alternate accordingly. Mwalimu akiona anahitaji kumchezesha Yannick Bangala na Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto atakwenda bench. Kwa hiyo issue yangu mimi si nani ataanza na nani atakaa bench, ni nani ataanza kwenye mechi gani, huku Yanga wakiwa wanatafuta kitu gani. Ndio maana ziko aina ya mechi ambazo Fiston Mayele anakwenda bench na Crispin Ngushi anatakiwa kuanza. Ziko mechi tumeshuhudia Djigui Diarra anakaa bench na Mshery anaanza, kwa sababu ni aina gani ya mechi Yanga wanahitaji kipi, wanahitaji ubora upi wa mlinda mlango kwenye mechi husika. Hawa wachezaji wote watacheza na uwepo wa wote, na hasa Yannick Bangala ana offer added advantage kwa mwalimu kwa sababu ana uwezo wa kuoperate kwenye maeneo zaidi ya moja na kwa ubora ule ule. Unajua kwa wachezaji wengi ambao wanaweza wakacheza kwenye nafasi zaidi ya moja na wanapewa sifa, lakini si kwa ubora ule. Kuna mchezaji akicheza kama central defender unamuenjoy, ukimconvert na ukampeleka kama midfielder you don't get that touch, uipati ile test. So kuwa na mtu kama Yannick Bangala ni mtu ambaye una uwezo wa kumpeleka kwenye nafasi yoyote na aka offer same quality ambayo ukimweka kwenye midfield wa chini atakupa, ukimsogeza juu atakupa, ukimleta kwenye central defense nako pia atakupa. Kwa hiyo hii ni faida kubwa kwa mwalimu kuwa na mchezaji wa mtindo huu.